Wabunge 21 na watumishi 18 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii leo Agosti 5, 2022 wamehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo wamehudhuria kwa muda wa mwezi mmoja. 834 kikosi cha jeshi Makutupora, Dodoma. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Huyu ni mbunge wa Handeni mjini, amefanya vizuri sana darasani, amekuwa wa kwanza katika mitihani yote iliyofanywa, anastahili pongezi za kutosha. Aliyefanya vizuri upande wa medani ni Recruit Innocent Seba bila Kwate. Huyu ni mbunge wa Kyerwa, ameweza kuonyesha uhodari mkubwa tukiwa katika uwanja wa medani. Ni Recruit Agnes Ivory Ndumbati. Huyu ni mtumishi wa bunge, ameonyesha viwango vya kutosha katika nyanja zote, lakini zaidi alikuwa kiongozi mkuu wa wenzake wakati wa kozi. Tumpigie makofi tafadhali. Afande mgeni rasmi, huo ndio mwisho wa utoaji zawadi. Inaombwa upande juu ya jukwaa dogo ushuhudie kiapo cha utii kitaka.
Mgeni rasmi, mafunzo haya yalifunguliwa rasmi hapa 834 kikosi cha jeshi Makutupora na Brigadia Jenerali Hassan Mabena kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 2022. Jumla ya wabunge 21 na watumishi 18 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameshiriki mafunzo haya katika silabi iliyojumuisha masomo yafuatayo: historia ya JKT tangu kuanzishwa kwake mpaka sasa, historia ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, stadi za kazi mfano kilimo cha mboga mboga na ufugaji wa kuku, usomaji wa ramani katika medani, huduma ya kwanza vitani, silaha ndogo ndogo, sheria za kijeshi, ujanja wa polini, mbinu za kivita, uongozi, uraia na uzalendo, kwata, utimamu wa mwili, vipindi vya nje kama route march, zoezi la ramani, upigaji shabaha na mazoezi ya medani. Afande mgeni rasmi, tunaushukuru sana uongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa chini ya Meja Jenerali Rajab Mabele kupitia 834 kikosi cha jeshi Makutupora kwa kutupatia mafunzo haya. Mafunzo tuliyopata yametuimarisha kwa kutuongezea uzalendo zaidi kwa nchi yetu, na zaidi ya yote tunatoka hapa tukiwa wakakamavu, watii, waaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mahodari katika majukumu yaliyo mbele yetu. Afande mgeni rasmi, tunaushukuru uongozi wa 834 kikosi cha jeshi Makutupora ukiongozwa na Luteni Kanali Festo Rafael Mbanga pamoja na wakufunzi wetu wote kwa umakini na uvumilivu wao walioonyesha kwa kipindi chote cha mafunzo. Wamekuwa bega kwa bega na sisi katika kipindi na mazoezi yote. Afande mgeni rasmi, kwa kila hatua ya mafunzo tuliyokuwa tukitekeleza palitawala kauli moja maarufu ya mlipo tupo. Kwa msingi wa kauli hii, uongozi mzima wa 834 kikosi cha jeshi Makutupora ulishiriki na kuwa nasi usiku na mchana katika kila hatua tuliyokanyaga. Hakika tumejifunza mengi sana kutoka kwao. Afande mgeni rasmi, kwa muda ambao tumekuwepo 834 kikosi cha jeshi, tumeona na kujifunza mambo mbalimbali muhimu kwa maisha yetu binafsi, kwa ofisi ya Bunge, utumishi wa serikali na taifa kwa ujumla. Kwa muktadha huo, inaomba kuwasilisha mapendekezo yafuatayo kwa ajili ya ufanisi zaidi katika kulipenda, kulilinda, kulithamini, kuliendeleza na kulitetea taifa letu. Mosi, inapendekezwa uanzishwe utaratibu maalum Utakaowezesha swala la uzalendo kufundishwa kwa kina zaidi kama mada mahususi kwa wanafunzi wa ngazi zote za elimu kuanzia msingi, sekondari mpaka vyuo. Mafundisho haya yaende sanjari na nyimbo za uzalendo ili kuwajengea vijana morali wa kulipenda, kulithamini, kulitetea na kujitoa hata ikibidi kufa kwa ajili ya taifa lao. Pendekezo hili linatokana na hali halisi kwamba vijana wengi nchini wamepoteza uzalendo na endapo hatua za makusudi hazitachukuliwa, huenda hali hii ikaleta hatari kwa usalama na maendeleo ya taifa. Pili, inaomba serikali kuangalia namna ya kuongeza miundombinu kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa ili kuruhusu vijana wengi kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwani asilimia kubwa ya vijana wanaohitimu kidato cha sita hawapati fursa ya kujiunga na mafunzo ya mujibu wa sheria, hivyo kukosa uzalendo, utii, uvumilivu, mshikamano na kuchapa kazi. Inaombwa Bunge liishauri serikali kuandaa mkakati mahususi wa kujenga mabweni katika makambi mbalimbali na kusambaza vifaa na huduma nyingine stahiki ili vijana wote wanaomaliza kidato cha sita waweze kupitia mafunzo ya mujibu wa sheria kwa manufaa mapana zaidi ya nchi yetu. Afande mgeni rasmi. Tatu, kutokana na manufaa bayana ya mafunzo ya JKT hasa katika swala la uaminifu, utii, uhodari, wepesi katika maamuzi na uzalendo kwa ujumla, inapendekezwa pia kwamba wateule wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ofisi mbalimbali za umma, mfano wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wakuu wa idara, wawekewe utaratibu wa kupitia mafunzo haya kwa muda utakaoonekana kuwa unafaa kabla ya kuanza kufanya kazi walizoteuliwa kuzifanya. Lengo ni kuwajengea moyo wa uzalendo zaidi, utii, uaminifu, uhodari na wepesi katika maamuzi sahihi. Nne, wanafunzi tunaotarajia kuhitimu leo, tunaishukuru sana Ofisi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fursa hii adhimu. Tunao uhakika sasa wa kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi zaidi. Aidha, mafunzo haya yametujenga kiafya na yametusaidia kufahamiana na Watanzania wengine, hivyo kuongeza undugu. Katika muktadha huo, inapendekezwa ofisi ya Bunge iendelee kuandaa mazingira wezeshi kwa wabunge na watumishi wa bunge wengine kuhudhuria na kunufaika na mafunzo haya chini ya utaratibu wa kozi maalum. Tano, kwa muda ambao wanafunzi tumekuwepo katika mafunzo haya, tumebaini kuwa ipo changamoto katika kuielewa na kuitekeleza dhana ya mafunzo ya JKT ya kujitolea na yale ya mujibu wa sheria. Vijana wengi wanakuwa na mawazo kwamba wakishapata mafunzo haya kinachofuata ni kuajiriwa serikalini. Kimsingi, kuanzishwa kwa mafunzo haya pamoja na mambo mengine kuna kusudia kuwajengea vijana stadi za maisha ili waweze kukabiliana na maisha kwa kujiajiri wenyewe. Wanafunzi tunaotarajia kuhitimu leo, tunapendekeza Bunge liishauri serikali kuanzisha utaratibu maalum wa kuwa na miradi mahususi ya kujipatia kipato ambapo vijana watafanya kazi kwa vikundi ndani ya kila halmashauri chini ya wakuu wa wilaya husika. Utaratibu huu uhusishwe kuanzishwa kwa vikundi rasmi vya vijana waliomaliza JKT watakaofanya shughuli hizo kutegemeana na fursa za kiuchumi au biashara zilizopo katika maeneo waliopo. Afande mgeni rasmi, kwa mara nyingine ninashukuru sana kwa kutenga muda wako ili kuiwezesha ratiba yetu ya leo kukamilika kama ilivyopangwa. Tunakuahidi kuyaishi mafunzo haya hasa kwa kutanguliza uzalendo kwa kila jambo lenye maslahi ya nchi yetu, hasa katika nyanja za utungaji wa sheria za nchi, uwakilishi wa hoja za wananchi bungeni, uchambuzi wa bajeti ya serikali, maridhio ya mikataba mbalimbali ya kimataifa, utii kwa mamlaka za nchi, pamoja na kuongeza ufanisi wa utendaji sehemu zetu za kazi. Afande mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukabidhi risala hii kwa hatua zaidi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Risala hii imesomwa na AKL 2229 Service Girl Jessica Jonathan Msamba Tavangu pamoja na
BE 9965 Serviceman Ruhaga Joelson Mpina.
Asante, asante, asante. Tuwapige makofi mengi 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 mengi. Ni Face Girl Jessica Jonathan Msambatavangu, msoma risala anakabidhi kwa afande mgeni rasmi.